Yaani bwana, watu wameweza kutoka kwenye sakata la Paul Makonda, lakini mpaka sasa hivi wameweza kuingia katika fukuto la kigogo Tundu Antipas Lissu. Yaani kulikuwa na mjadala mkubwa kuhusiana na Paul Makonda kuweza kuwa katika nafasi ambayo wananchi walikuwa wanatamani hata kumsikia kauli yake, lakini kwa this time ni kwamba wameweza kutoka kwa Makonda na wameweza kuhamia kwa Lissu ambaye unaambiwa, yani mbona kama ananukia uchama cha CCM, yani moyo uko CCM lakini mwili uko Chadema. Je, kwa upande wako unaweza kukubaliana na kauli kama hiyo? La hasha, mimi naweza nikasema kabisa ninakubaliana na kauli kama hiyo, kwa sababu kwa sasa hivi dalili zimeweza kujionyesha, ziko wazi kabisa kwamba Lissu ameonekana kuwa na nafasi ambayo ana uwezo wa kufanya maamuzi ya kuondoka kwenye chama Chadema na kwenda katika chama cha CCM. Yaani kama walikuwa wanaona ni ndoto kwa Lissu kuondoka kwenye chama Chadema, maanake sio ndoto tena, bali inaweza ikawa kweli. Lakini pia tusubirie kabisa uweze kusikia kabisa kwamba tayari kumesha kuwa na fukuto kubwa kabisa la maamuzi kwa Lissu kuweza kuondoka kwenye chama Chadema na kuja kwenye chama cha CCM. Yote yanawezekana, kikubwa ni suala la muda tu, lakini pia wananchi kuendelea kuwa standby, lakini pia kuelekea kabisa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Maanake maandalizi ni makubwa kabisa kwa vyama vyote pinzani, lakini shida je, ni nani ama atakuwa katika tiketi ya chama Chadema? Je, ni Lissu ama ni Freeman Mbowe? Hapa sasa ndo pana utata na shida ndo inapokuja hapo, ila kama kawaida tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.